Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Nimetamani tuzungumze hili kwa ufupi sana, ni somo refu sana, lakini nimetamani tuzungumze asubuhi ya leo kwa habari ya moyo wa ibada, tukiunganisha na kichwa chetu kinachosema ombeni nanyi mta, lakini kwenye kalenda yetu amesema ombeni nanyi mtapata, lakini ombeni katika jina la Yesu nanyi mta. Na tunamwamini Yesu kwamba tukiomba kwake kwa imani sawasawa na ahadi ya neno lake, tuna uhakika kwamba tunapata, kwa sababu yeye sio dhalimu hata sema uongo juu ya ahadi alizozisema. Amesema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, Baba yangu wa mbinguni si zaidi sana kuwapatieni ninyi yale mnayoomba? Kwa hiyo yeye ni zaidi ya. Amen. Yaani vile ambavyo wewe mtoto akikuomba penseli unampa penseli, yeye ni zaidi ya. Kwa hiyo ninachotamani kukwambia asubuhi ya leo, kabla ya mambo yote, jitie moyo kwa Bwana ya kwamba yupo Mungu anayesikia haja ya moyo wako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, jitie moyo kwa Bwana ya kwamba yeye ndiye msemaji wa mwisho wa maisha yako. Hata kama kuna wengine wamesema hautaolewa ni wanadamu, lakini yeye anasema nitamfanya msaidizi wa kufanana na wewe. Lakini pia amesema kwa neno lake utamwacha baba yako na mama yako, mtaambatana. Kwa hiyo yupo wa kwako, usipate shida. Endelea kujitia moyo kwa Bwana. Hata kama kuna mtu mmoja amewahi kusema tu kwa sababu ya hila zake binafsi ya kwamba tutaona, mwambie msemaji wangu wa mwisho ni Mungu peke yake. Huyo ndiye anayeweza kusema, na yeye akisema hapana zaidi ya mwingine. Jitie moyo kwa Bwana kama Ezekiel alipewa ujumbe na nabii kabisa, akimwambia mimi ni nabii wa mwisho na mimi ndio nabii, na ni kweli alikuwa nabii anayeaminika, ndiye nabii mkubwa aliyeona hata ujio wa Masihi. Pamoja na kwamba ni nabii, lakini bado alibaki kuwa mwanadamu. Ninachokipenda anasema alienda kwa Hezekia akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumbani kwako, maana nina uhakika ugonjwa huu hautapona. Hezekia akasema hiyo taarifa umeleta wewe ni mwanadamu, bado ninayo nafasi ya kukata rufaa mimi mwenyewe ya kwenda kwa baba nikasikie. Ndivyo alivyosema. Biblia inasema Hezekia akakata rufaa, akaenda mbele za baba, akamuuliza, akamwambia baba, kumbuka nilivyokwenda mbele za kwako, nilivyokwenda kwa uaminifu. Hata wewe unalo neno la kumwambia Bwana mbele za Bwana ya kwamba Bwana, kumbuka nilivyokwenda kwa uaminifu mbele za kwako. Waliposema kuna ujenzi nilitoa sadaka yangu, waliposema kuna sare nilishona, waliposema kuna hiki nilifanya. Baba, kumbuka kwa ajili ya uzao wangu, hata kama dunia inaimba ushoga, watoto wangu hawatakuwa mashoga. Hata kama dunia inaimba habari mbaya, lakini watoto wangu watatunzwa na Bwana, kwa sababu ninayo akiba niliyoiweka mbele za Bwana, ambayo hiyo akiba haitanyamaza asubuhi, haitanyamaza mchana, haitanyamaza usiku. Tikisa jirani yako mmoja, mwambie unayo ahadi kwa Bwana, mwambie unalo neno kwa Bwana, mwambie unalo neno kwa Bwana, na kwa sababu hiyo usikate tamaa. Pigia Bwana makofi anayeeleweka tena. Haleluya, haleluya. Jesus. Kwa hiyo usitishike na kichawi kimoja ambacho kinatembea na ndumba kisichojua ndumba zenyewe za nini. Wewe tembea na neno la Bwana peke yake. Haleluya, glory to God. Unisikilize, hata kama umeolewa miaka kadhaa, haujabahatika kupata mtoto kwenye tumbo lako, jipe moyo kwa Bwana ya kumwambia Bwana hivi, maandiko yananena Bwana humweka mwanamke aliyetasa ndani ya nyumba awe mama wa watoto wengi. Kwa hiyo ninachosubiri sio ahadi yangu, ninasubiri wakati wa Bwana ukifika, lazima tumbo. Wako wapi akina mama kwenye ibada hii wanaosema ninalo tumbo ambalo limebeba manabii, limebeba mapaka? Come on, come on, come on, come on. Wow. Kwa hiyo siku zote mimi mzee Bwana nakuwa jasiri sana juu ya watu wachache ambao wanasema unachoa, unachoa. Siku nimepata barua ya kwanza, nimeenda misioni. Wakaambia, hey, jamani we dogo una makosa gani? Yaani umri huo unaenda kuanzia misioni. Nikamwambia subiri na uone. Ya pili misioni zaidi. Hey, we dogo bwana atazaka, nikamwambia subiri uone. Ya tatu misioni zaidi. We dogo vipi? Ya nne.
Kibiti. Ngoja nikwambie, nilienda nikiwa na kilo 46. Sasa hivi nafanya diet na kilo 75. Unajua swala la mazingira ni macho namna gani unaona. Yaani tatizo halipo tatizo, ila tatizo namna gani unaliona tatizo. Tunaelewana? Yaani tatizo sio tatizo, ila ni namna gani unaliona hilo tatizo. Amen. Wakati wanasema unaenda misioni, nilikuwa na joo moja, sasa hivi na majoo matano. Na hata shilingi sijashona, washirika wale wale. Si unanielewa? Nimefika pale kuna kijengo fulani hivi kina mabati yamechoka ya mwaka sijui 90 na ngapi sijui. Yaani misioni. Sasa hivi tunamshusha bonge la mjengo la watu zaidi ya 900 na something. Na washirika waliojiandikisha ni 174, wanaokuja kwenye ibada ni 80, 90 kasoro hapo. Tumeanza jengo hilo mwaka jana mwezi wa pili tarehe 20. Leo tunamalizia lita ya mwisho pale juu. Na kwa nini nataka nikwambie haya? Natamani nikwambie jambo moja kwamba moyo wa ibada ukimjua anayemtumikia, mazingira hayatakuwa kikwazo kwenye maisha. Umenisikia ninachosema? Yaani moyo wako ukijua unayemwabudu, mazingira, taarifa hazitakuwa kikwazo kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako unamjua unayemwabudu. Mpaka hapo umenisikia? Mpaka hapo umenisikia? Ndani ya moyo wa mwanadamu Mungu alitengeneza automatically hali fulani ya kiibada. Ya kiibada. Kwa hiyo moyo wowote unaojua ya kwamba ninamtumikia Mungu anayeishi, ambaye aliwekwa kwenye pango kubwa, wakaweka na walinzi hapo nje wa kulinda, wakaweka na jiwe kubwa hapo mlangoni ili huyu mtu asije akaibiwa. Ilipofika saa ya utimilifu, jiwe liliondoka lenyewe, walinzi wakalala chini, alafu mwanaume akatoka akiwa hai. Moyo ukijua ya kwamba huyo ndiye ninayemwabudu, not matter wameweka jiwe gani kwenye njia yangu, ninachojua saa ya utimilifu ikifika, hilo jiwe litakaa pembeni, alafu mimi nitapita, na si kwamba nitafufuka, nitawatangulia kwenda Galilaya. Wameanza mwaka jana biashara poa tu, mimi naanza leo, lakini kwamba nitakuwa kwanza kwenda China kuchuma, kununua bidhaa, kushusha bongo. Moyo ukimjua unayemwabudu, haijalishi umepewa taarifa na daktari mkononi mwako zina habari gani. Wanasema ugonjwa huu ni ugonjwa wa kansa, hautapona. Iko hivi, kansa ni jina, si ndio? Lakini Biblia inasema tunalo jina linalopita majina. So kama wanasema umasikini jina, si ndio? Lakini tunalo jina linalopita majina. Utasa ni jina, si ndio? Lakini tunalo jina linalopita majina, na ipo kwenye maandiko. Kwa hiyo moyo ukijua unayemwabudu ni kwamba utalitumia tatizo kuwa fursa ya kumtukuza Mungu wako. Umenisikia ninachosema? Ngoja nikwambie. Wiki iliyopita bila shaka watumishi mmesikia, tuliibiwa mixer kanisani. Tuliibiwa mixer kanisani. Alafu shetani mjinga kweli. Jumapili ya tarehe 14 wanawake walikuwa wana uzinduzi wa albamu yao ya kwanza, sema ya kwanza. Tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Ndio albamu ya kwanza. Alafu bila shaka nafikiri Rufiji nzima na Kibiti na Mkuranga nafikiri Wao wanaweza kuwa ndio wa kwanza wanawake kurekodi. Jumatatu ndio mixer imeibiwa, ati watu wasifanye mazoezi ya Jumapili. Angalia. Yule mwizi nilimpenda. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya yule mwizi. Namshukuru sana Mungu. Ingawaje najua Mungu anashughulika naye. Ile mixer ilikuwa na tabia, muziki ukishuka kipanda sana inakata. Mpaka unaenda unapiga ngumi hivi ndio inafufuka inaendelea tena. Yaani wimbo hauimbwi mpaka uishe bila ngumi, bila ngumi. Yaani ngumi tatu nne ndio mixer inawaka inaendelea. Kwa hiyo kwenye ile mixer ilikuwa imeunganishwa kinanda na mixer pamoja pale pale kama zilivyokaa hapo hivyo. Yule mwizi akaja akakata waya wa kwenda kwenye kinanda, akachukua mixer peke yake. Kinanda akakiacha pale pale, na kinanda kipya tumenunua mwaka jana. Tunalo generator tumenunua mwaka huu jipya. Akachukua waya wake, generator akaiacha. Akaenda madhabahuni akabeba mishumaa, ilikuwa imeshatumika, vibaki vipisi kama hivyo, akabeba. Akachukua na kipisi kimoja cha sadaka, kikapu cha sadaka akaondoka nacho. Ile mixer walinunua miaka hiyo 700,000. Wameiba Jumatatu, si ndio? Jumatatu tukaita kikao cha baraza. Tulikuwa na akiba fulani ya fedha kwa ajili ya ujenzi. Tukasema naomba tuvunje kibubu kidogo tutikise nyusi. Jumanne tukaenda kushusha, waliiba na mic za madhabahuni tatu. Kuna mic fulani hivi ilikuwa ya kwangu binafsi ya kuvaa, waliiba ile receiver yake na mic nyingine za kawaida za wireless. Moja, mbili zilikuwa zimeshakufa automatically, kwa hiyo ilibaki moja. Na yenyewe ilikuwa na kutu vibaya mno. Kwa wakawa wametuondolea. Nisikilize nikwambie, matatizo ni fursa. Wakati umetuma ujumbe kwenye grupu na taarifa zikaenea kwa msharika mmoja Masai, akasema hivi, tunamshukuru Mungu ametuondolea umaskini kanisani. Umenisikia? Umeelewa tofauti wa macho eh? Wakati sisi tunaona tatizo, mwenzetu anaona, anamshukuru Mungu kwamba umaskini umefanyaje? Na ni kweli umaskini umeondoka kanisani kwa sababu tumeenda kununua mixer Jumatano mpya ya 1,100,000 na mic nyingine mpya safi seti mbili. Kwa place wana mic zao za wireless, ukiacha na nyingine za kamba, alafu na sisi watumishi tuna za kwetu mbili mpya madhabahuni. Tulikuwa na agenda ya kununua mixer, lakini haikuwemo kwenye utaratibu. Ile sasa muziki tunafungulia mpaka pale tunapotaka, hamna ngumi, hamna nini, ikiwashwa imewasha, maisha yanaendelea. Nisikilize nikwambie, kuna wakati unaweza ukaletewa habari mbaya inayoharibu moyo wako, lakini nataka nikwambie hiyo habari mbaya huwa imebeba utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Wachache wamenielewa. Zaburi ya 23 ule mstari wa 4 na ule wa 5, wa 3, wa 4 na wa 5, anasema waandaa meza mbele yangu, si ndio? Machoni pa watesi wangu. Imefanyaje? Machoni pa nani? Machoni pa nani? Machoni pa nani? Machoni pa nani? Ngoja, inawezekana nasoma Biblia ambayo nimetoka nayo Kibiti. Naomba ufungue. Zaburi ya 23 ule mstari wa 3 na wa 4. Hata kama ni simu wewe chukua tusome tu, mimi sina shida. Nachotaka ni maandiko tu. Haya, 1 2 3 tusome wote. Haya, fungua Biblia yako vizuri, tufungue. Umekuja nayo kanisani ili usome. Ifungue. Zaburi ya 23, Zaburi ya 23. Zaburi ya 23. Mstari ule wa 3 na wa 4. 1 2 3 tusome.
Na amen. Umeona hiyo mistari? Hajasema anaandaa meza, yani anaandaa meza ya celebration, ya furaha wakati maadui zako wote wameshawekwa pembeni. Anasema waandaa meza mbele ya nani? Watesi ni watu gani? Watesi ni watu gani? Ni wale ambao wanakuonea kijicho unapopandishwa cheo. Ni wale ambao wanachonga sana ili ndoa yako iharibike. Ni wale ambao siku zote wanawaza mabaya, wanaokuwazia mabaya usiku na mchana. Ni wale ambao siku zote wamejipanga kwa mabaya kwa ajili yako. Sasa Mungu anachokisema na Yesu alishasema, waombeeni maadui zenu. Ndio uzuri wa Yesu kwamba anapotaka kukufanikisha katika jambo fulani, mara kadhaa anawaambia watu ya kwamba siku zote heshima imefichwa katikati ya maumivu. Yaani kuna maumivu unayopitia wakati mwingine huwa yameandaa heshima ya kwako kwenye maisha. Mtu anapotaka kuvuka kwenda kiwango fulani cha elimu, lazima apite kwenye kiwango fulani cha maumivu ya mitihani, lazima apite kwenye kiwango fulani cha changamoto. Lakini Biblia inasema dhahabu haiwezi kuwa safi isipopita kwenye nini? Kwenye moto. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo zinapita kwenye maisha yako, hazilengi kukuharibu, ila zinalenga kuiongeza thamani ya maisha yako kwenye maisha. Amen. Iko hivi ya kwamba changamoto yoyote unayokutana nayo kwenye maisha hailengi kukuharibu, hailengi kukuchakaza, ile inalenga kuongeza thamani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunasema hivi, tunapozungumza kwa habari ya moyo wa ibada, hiyo tunaipata mara ya kwanza kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 23, 22 ule mstari wa 5. Mwanzo 22 ule mstari wa 5. Anasema Ibrahim akawaambia vijana wake, kaeni nanyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tunakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Wasomaji wa Biblia mnaelewa ya kwamba hii ilikuwa ni habari ya Ibrahim. Mungu anapomwambia Ibrahimu ya kwamba mtoe mwanao awe sadaka ya kuteketezwa, Ibrahimu hana mashaka na Mungu kwa sababu moyo wake upo connected, moyo wake umeungamanishwa na Mungu kwa kiwango ambacho hana mashaka na Mungu. Kwa hiyo anaondoka Ibrahimu, anachukua wafanyakazi wake, wanaenda mlimani. Yeye agenda yake alionayo kwenye akili ni ya kwamba anaenda wapi? Kuabudu. Lakini agenda ya Mungu ni kwamba Isaka anatakiwa akatolewe nini? Sadaka ya kufanyaje? Ya kuteketezwa. Na unapozungumza Isaka, tunazungumza mtoto wa pekee anayetegemewa, aliyepatikana katika miaka ya kenda, miaka ya jioni, miaka ambayo hakuna sayansi, hakuna kipimo chochote cha kibinadamu kinachoweza kusema ya kwamba Sara anaweza kupata mtoto. Nyonga zote zishakomaa, kashakuwa kabibi. Ibrahimu naye kashachoka. Kwa hiyo hata Sara mwenyewe anapopewa alikwambia hivi, ninaweza kupata kweli furaha na bwana wangu katika umri huu? Bila shaka ninyi watu wa Mungu mmekosea, hamko sawasawa kwenye takwimu zenu. Kwa hiyo Isaka anapatikana katika mazingira namna hiyo, mtoto wa faraja, mtoto wa tumaini ambaye walimtarajia kwa miaka mingi sana. Mungu anamwambia ninamtaka. Kwa hiyo wako njiani wanaenda. Ibrahimu anamwambia wafanyakazi wake, ninyi bakini hapa, mimi na Isaka tunaenda kuabudu. Tunaenda kuabudu. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada.
Unamwamini Mungu kwa kiwango cha hali ya juu cha kuhatarisha maisha yake, lakini tu kwa sababu anamwamini anayemtumikia. Tunaipata hiyo habari, tunakuja tuunganishe habari kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 4 ule mstari wa 23 na ule wa 24. Ule mstari wa 23 na Yohana sura ya 4 ule mstari wa 23 na ule wa 24. Biblia inasema, lakini saa inakuja na hiyo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Yesu anakutana na huyu mwanamke Msamaria. Sema mwanamke Msamaria. Sema tena mwanamke Msamaria. Huyu mwanamke tungeweza kuzungumza kwa lugha ya leo ni kwamba ni jamii ya wamataifa, watu ambao hawachangamani na Wayahudi kwa desturi zao, ni watu ambao wanaonekana hawana maana, ni watu ambao Wayahudi wanawahesabu kama watu ambao hawana thamani. Huyu mwanamke sifa yake ya pili alikuwa ni mwanamke kahaba, na huo muda anaokwenda kuchota maji ni muda wa mitego, kwa sababu wote wanaenda kuchota maji asubuhi, lakini yeye anaenda muda wa mchana. Haendi tu kuchota, anaenda kwa mission, kwa sababu ya huruka alionayo, sifa yake. Kwa hiyo anaenda, anamkuta Yesu ameketi kwenye kisima cha Yakobo, yuko pale amekaa. Bila shaka yule mwanamke akasema, alivyomtazama Yesu akaona alivyo mzuri, akamkadiria vizuri, akamwambia Yesu, bila shaka hapa lazima huyu mwanaume atachukua watu. Yule Yesu akaanza uchokozi, akamwambia, anti, naomba nipe maji ninywe. Sisi na Wayahudi toka lini tukaanza kuchangamana? Yesu akamwambia, laiti ungejua naye kuomba maji ungempa, kwa sababu yeye anayo maji ya uzima. Yule mwanamke akamwambia, "Ese, hiki kisima ni kirefu sana, umepata wapi hayo maji? Basi nipe hayo maji ninywe ili nisiweze kurudi tena hapa." Yaani angeenda, unaweza kaelewa. Yaani angeenda kuchota maji, kumbe kwake ilikuwa ni kikwazo. Kwa nini? Kwa sababu anakosa muda. Yaani kwenda kuchota maji kwake ilikuwa ni adhabu. Kwa hiyo anasema nipe hayo maji nisije tena kuja kuchota chota mara kwa mara hapa. Yesu anamuuliza swali la pili la mtego, una mume? Mwanamke anambia usiniharibie dili. Mume nimtoe wapi? Wewe unaona? Yaani mbona unataka kuharibu dili? Mume nimtoe wapi? Sina mume. Yesu akamwambia hata wale watano ulionao, hata huyu uliye naye sasa hivi watano sio sita, bado sio wa kwako. Hey. We, umejuaje? Sio kwa Mnyakyusa. We umejuaje? Haleluya. Moyo wa ibada. Yesu alichokuwa anatafuta, alikuwa atafuti kitu kingine, alikuwa anatafuta moyo. Anasema Baba anawatafuta watu kama ninyi waweze kumwabudu. Watu wanamuona yule mwanamke kama kahaba ambaye hana maana, lakini Yesu anamuona yule mwanamke kama chombo cha injili kinachoweza kufanya kazi yake. Shida haipo kwa mwanamke, shida haipo kwenye maisha yako, shida ipo kwenye macho yako. Macho yanaona nini? Watoto wengi tumewakatia tamaa kwa sababu ya kuwaona tunavyowaona. Vile amekuja nyumbani ana zero. Ni neno tu la imani la kumwambia mwalimu amesahau moja hapa nyuma. Kwa mtihani unaokuja mwalimu ataongeza moja hapo nyuma. Mwanao amekuja amebeba darasa zima la wanafunzi 80 na unabeba hiyo habari. Yaani mwanangu amekuwa wa mwisho, yani unalia. Wewe unasema namshukuru Mungu mwanangu amekuwa wa kwanza katika wa mwisho. Biblia imesema kwanza atakuwa wa mwisho, au umesahau? Au umesahau? Biblia imesema wa kwanza atakuwa. Kwa namshukuru mwanangu amekuwa mwisho katika wa kwanza. Kwa na maendeleo makubwa sana. Na mwanangu nakuombea Mungu akubariki sana, mtihani unaofuata wewe utakuwa wa kwanza. Mtie moyo. Kwa Yesu.
Kamlete mumeo. Ambia sina mume. Hata wale je? Mwisho siku Biblia inasema huyu mwanamke akasema, umejuaje habari zangu? Yule mwanamke akatoka pale kwenye, akamwambia, oh my God, nimegundua kwamba wewe ni Mungu. Sasa wewe naomba uniambie sasa, baba zetu walishatuambia ya kwamba mahali pa baba zetu wanaabudu kwenye ile milima ya kule. Nisikilize, nitazame macho yangu uone. Baba zetu wanaabudu kwenye milima ya Usambara. Baba zetu walikuwa wanaabudu kwenye ile misale. Baba yetu alikuwa wanaabudu kwenye njia panda. Baba yetu alikuwa anatoaga sadaka kwa, walikuwa wanachinjaga kondoo na nini kule njia panda kwenye miti mirefu na kila mahali. Na unajua asili ya ile ibada mlikuwa mnafanyaga wapi? Si unajua? Lakini sasa wewe unasemaje Yerusalemu ndiko mahali pekee panapotupasa kwenda kuabudu? Yesu anasema tangu sasa hamtapanda na hamtakwenda Yerusalemu wala hamtakwenda kwenye hiyo milima, bali mtamwabudu Baba katika roho na nini na kweli. Moyo wa ibada ni kwamba huo moyo ukishamjua unayemwabudu hautatangatanga kwenda sijui kuna mtume na nabii ana mafuta, hautabebeshwa hayo mafuta. Kuna siku moja nimeenda mahali fulani, nilipita njia fulani hivi. Nilipita njia fulani hivi. Sio shaielewa. Nilipita njia fulani hivi. Alafu nikapata nafasi kwenye ile gari. Nikakutana na watu wanatoka kwenye ile njia. Sasa mtu amekomaa ana katoni zaidi ya 2 za maji. Alafu maji makubwa yale. Kabeba kichwani anaenda nayo nyumbani. Anahangaika, alafu amekosa siti kwa anahangaika huko na maji. Nikamwambia mama, pole. Haya maji unapeleka unaenda kunywa au unaenda kufanyaje? Haya nimetoka nayo kwa mtume. Kwa mtume. Kwa mtume yana upako. Nikamwambia mama, hayo maji unanunua shilingi ngapi? 5,000 haya. Nikimwangalia mama mwenyewe amechoka vibaya mno. Kanunua maji 5,000, kwa mawili 10,000. Nikamwambia alafu nikamchokoza. Mama, mara ya mwisho umenunua lini mshikaki ukala? We, alafu mtoto wewe na adabu. Nikamwambia mama, kwani kukuuliza tu mishikaki nayo yenyewe nimekukosea? Nisamee mama. Nini? Moyo wa ibada usipojua unayemwabudu ni kwamba utabaki unatangatanga kila siku. Ukisikia huku umekwenda, ukisikia huku unakwenda, ukisikia huku unakwenda. Acha nikwambie ya kwamba moyo wako ukijua unayemwabudu hautahangaika na mafuta, hautahangaika na maji, hautahangaika na chumvi, hautahangaika na udongo, maana yeye alimaliza kila kitu pale msalabani. Na kwa sababu hiyo yeye anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, mlemewao na mizigo, nami nitawapumzisha. Hilo neno nilisikia mwaka 2007 nikiitwa Rashidi, nikiwa nimechoka na mateso mengi, nimelemewa, nimefika mahali nimekatiwa tamaa na watu wote, maana nimeumwa kwa kiwango cha mwisho. Sitakaa nisahau siku moja. Sasa nitaanza kuuliza kwenye ibada hii. Nimeumwa, nikafika mahali nimepelekwa hospitali, mwisho wa siku kila mtu amekata tamaa, akaambia huyu dogo hataweza kupona tena, ila tuangalie tu namna nyingine kama mnaweza. Nikapelekwa kwa mganga wa kienyeji, akafanya anayofanya, nikarudishwa nyumbani. Nakumbuka ilikuwa majira saa 6 hivi nikapoteza kumbukumbu kabisa. Watu wote, kila mtu sasa baada ya nikawa nasimuliwa sasa, kwa sababu baada ya kushtuka nikuta watu wengi wamejaa pale nje, wengine wamekaa pale ndani, kila mtu ana namna yake. Mama amejifunga kanga namna hii. Mwacheni Yesu aitwe Yesu. Baada ya hapo nakumbuka kwa majira saa 11, yaani ni kwamba hakuna hata mmoja aliyekuwa na tumaini kwamba ninaishi nitapona. Ila watu wote, kwa sababu nilifika mahali wanasema nilikuwa napumua kapumzi kadogo ka mwisho. Kwa walikuwa nasubiria kale kapumzi kakate ili watangaze msiba. Saa 11 inaelekea jioni, nikainuka nikakaa, watu wote wakakimbia mnisebene. He, amepona, Sikia yule mhubiri akihubiri. Nimeenda tu kama nimeenda, yani nilienda tu ili angalau kwa sababu dada yangu wote wameshaenda. Sasa pale nyumbani niko mwenyewe. Kwa hiyo nikaona kama nimekuwa bored. Kwa hiyo nikaenda ili niwatazame Wakristo walivyo wajinga, wanavyolia bila utaratibu. Nilipofika pale, baada hapo kwaya zimeimba, zikaanza kunibariki kwaya. Wameimba, kwa hiyo nikakaa pale nikaanza kusikiliza kwaya. Mhubiri alipofika saa yake akachukua hilo somo Mathayo 11 mstari wa 28 akasoma. Njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nikamwambia namtaka huyo mtu aliyepumzisha mizigo, maana atakuwa Yesu. Kwa hiyo nilibanza mahali naangalia Yesu atatokea mlango gani apumzishe matatizo, anabebaga mizigo gani. Yule mhubiri akasema mzigo wako ni magonjwa. Nikamwambia kumbe ugonjwa ni mzigo. Kwa hiyo nikakimbia nikaenda kupiga, nikaenda nikalala pale ili Yesu anipumzishe. Sikukumbuka ni saa ngapi niliinuka, sikukumbuka ni saa kipi, kitu gani kilifanyika, ila ninachojua ni neno moja tu, ya kwamba tangu saa ile na wakati ule kila kitu kilikoma kwenye maisha yangu. Na baada hapo nikamwambia namtaka Yesu. Huyo Yesu ndiye amenifanya leo nimekuwa mhubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ninachotaka kusema hapa ni kwa habari ya moyo wa ibada. Yesu anapotafuta moyo wako, kuna nyakati anaweza akakupitisha kwenye nyakati ngumu sana kabisa. Nimekumbuka, fikiria, unajua upendo wa wanadamu ni wa ajabu sana. Yaani mimi nijifunza ukweli mwingi umesema kuna wakati mume wako anaweza kukuacha, yani hivyo. Baada ya kuokoka nimepona, nikategemea yani kila mtu atashangilia. Asante. Atashangilia, atafurahi. Nikatengwa na familia nzima. Si umenielewa? Nikaapiwa. Tuko 7 watoto. Nikaambiwa tangu sasa watoto hawapo 7 tena, wamebaki 6, mmoja amekufa. Ambaye ndio mimi. Kwa kila kitu kikiendelea, hakuna mtu alinishirikisha. Nilipita kwenye kipindi kigumu sana, kipindi kigumu kweli kweli cha maumivu makali. Nikaenda kanisani. Kanisani Wakristo wote wakanikataa. Huyu muongo huyu amekuja kutuchora. Kwa nyumbani sina upendo, kanisani sina upendo. Niliishi kama mtoto yatima. Lakini ninachomshukuru Mungu aliye hai, tatizo linapotokea huwa linatengeneza thamani ya maisha yako. Kadiri muda ulivyokwenda, nilimwambia Mungu neno hili. Mama yangu ikiwa nilitoka kwenye tumbo lake, mama yangu alikuwa ni mlevi kweli kweli. Nikamwambia Mungu, aumwe ugonjwa ambao hatakuwa na uwezo wa kuinua miguu yake wala mikono yake kunyosha. Hospitali yote atakayoenda nitamtibia, ila asipone isipokuwa amekuja kwenye msalaba. Ndani ya miaka 4, hiyo miaka 4, namshukuru Mungu, Yesu ameshanipandisha cheo. Ni vibaya mno, vibaya mno, vibaya mno, vibaya mno. Ninatikisa haijawahi kutokea. Nimeshamiri vizuri mno, niko vizuri. Yesu amefungua milango, ni mfanya biashara. Nafanya biashara hapa mjini, acha kabisa. Nilikuwa na hoteli moja amazing kweli kweli. Nakumbuka baada ya hapo kanisa likaniona na wito wangu, mchungaji akaniambia, mwanangu, tumeona ndani yako kuna wito. Sasa uko tayari kwenda kumtumikia Mungu? Nikamwambia my God. Nikasema kwa staili tunaanza kufilisiana sasa. Lakini baadaye lile neno la mchungaji likakata biashara yangu. Nilikuwa na uwezo wa kupata zaidi ya laki kadhaa kwa siku. Nilianza kuona inashuka kidogo baada ya kidogo. Nikakumbuka andiko la Yohana, la Yona, nikaacha kila kitu, nikamwambia mchungaji niko tayari. Siku mchungaji ametangaza jina langu sharikani, hakuna msharika alikaa chini. Wote walitaharuki, wote walishangilia. Ninaenda Mbeya, wakati wengine wanaenda na mabasi, mimi nilikwenda na ndege iliyolipiwa, imekatwa. Tikisa mtu mmoja, mwambie usikate tamaa, safari bado inaendelea. Mwambie usivunjike moyo, safari bado inaendelea. Hata ukatiwe tamaa na kila mtu, lakini Yesu aliye hai, yeye atakufinyanga na atakufanya kuwa chombo cha heshima maradufu kwa jina la Yesu aliye hai. Pigia Bwana makofi yanayoeleweka tena. My God, my Lord, sikiliza. Baada ya hapo Yesu alirudisha upendo wangu kwenye familia. Mama, baada ya hiyo miaka Tarehe 26 mwezi wa 4, pas Christmas ya pili, mama kwa miguu yake akasema naomba mnipeleke kanisani kwa mchungaji nikaombewe. Ile kitendo amekanyaga tu pale kanisani akapona mzima mpaka leo. Na kutokea hapo habari ikabadilika, familia nzima hapana neno litakalosemwa isipokuwa ni mimi nimesema. Kanisa lilikataa, kijiji kilikataa, lakini mwaka huu kijiji, makanisa yameungana yote pamoja, wanaandaa mkutano wa injili mwezi wa 8, alafu mimi ndio naye kwenda kuhubiri kwenye huo mkutano. Jesus. Pigia Bwana makofi aliye hai. Acha nikwambie, wanadamu tunaangalia tunavyoweza kuangalia. Wanadamu tunaweza kuona matatizo, lakini kadiri unavyoona tatizo kwa mtu, ujue ndio Mungu anaandaa utimilifu wa huyo mtu. Biblia inasema huwainua walio wadhaifu, huwaketisha na wakuu. Acha nitangaze kwenye ibada hii kwa jina la Yesu aliye hai, watu wachache ambao wamevunjwa mioyo na wakakata tamaa na wakafika mahali hawakuona tumaini la kuishi tena, niko kwenye ibada hii kutangaza ya kwamba wewe ni wa thamani kuliko mtu yoyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni wa thamani kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nikwambie hapatakuwa na neno isipokuwa ni wewe umesema. Natangaza kwenye ibada ya kwamba Mungu akuinue kwa viwango vingine kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wa Kwembe natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba acha Bwana wainue kwa jina la Yesu. Yeye Mungu aliyemwona huyu mwanamke kahaba akabadilisha habari zake kama mwanamke mhubiri. Acha nitangaze kwa jina la Yesu aliye hai ya kwamba hivyo ulivyo, Mungu anayo habari njema kwa ajili yako. Wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza katika kila kitu kwa jina la Yesu. Wamesema hautajenga, wewe ndio utakayekuwa kwanza kujenga. Wamesema hautaolewa, wewe ndio utakayekuwa kwanza kuolewa. Wamesema hautasoma, wewe ndio utakayekuwa kwanza kufika chuo kikuu. Wamesema my God, my God, my God. Acha kukata tamaa. Tikisa watu wawili, waambie usikate tamaa. Mwambie endelea mbele, mwambie endelea mbele, mwambie endelea mbele. Asijawaelewa kina mama hapa. Mwambie endelea mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie safari bado inaendelea. Wako wapi watu wa safari hapa wanaosema safari yangu bado inaendelea, sitakata tamaa mpaka niuone utimilifu wa maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, ngoja nimalizie jambo la mwisho. Mnisamehe. Namalizia jambo la mwisho. Moyo wa ibada umebeba mambo matatu. Jambo la kwanza, moyo wa ibada siku zote unahitaji mambo ya matatu. Unahitaji Mungu anayehitaji kuabudiwa, unamhitaji mwanadamu anayeabudu, lakini jambo la tatu unahitaji madhabahu ya kuabudu. Moyo wa ibada umebeba mambo matatu. Jambo la kwanza, Mungu ambaye ndiye anayeabudiwa. Jambo la pili, mwanadamu anayeabudu. Jambo la tatu, madhabahu. Hatukutani na Mungu mahali pengine popote, ila tunakutana na Mungu kwenye madhabahu yake. Amen. Tunakutana na Mungu kwenye madhabahu yake. Angalia jambo hili. Ninachotaka kusema kwamba siku zote Mungu anapokupigania kwenye maisha, hakupiganii si kwa sababu unafaa kupiganiwa, ila anakupigania kwa sababu ya moyo wako. Anautafuta moyo wako. Mungu anapoweka mbali maadui zako, hawaweki mbali maadui zako kwa sababu unafaa, ila anachotafuta ni moyo wa ibada ili umwabudu yeye. Amen. Mwanadamu alipopoteza nafasi kwenye bustani ya Edeni, ni kwamba ule uhusiano wake na Mungu ulipotea, lakini kwa kuwa Mungu ni wa rehema, bado alirudi kwa nafasi ya pili, akatupa nafasi ya pili ya kuabudu. Acha nitangaze kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi mambo yako ya kwanza yamekufa, lakini nataka niseme iko nafasi ya pili tena kwa jina la Yesu aliye hai. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 9, kitabu cha Kutoka sura ile ya 9, kitabu cha Kutoka sura ile ya 9, kitabu cha Kutoka sura ile ya 9. Nasoma mstari wa mwisho alafu nitakuombea. Nachotamani kuona kwamba hautakuwa wa kawaida, wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana kabisa. Kutoka sura ile ya 9, Kutoka sura ile ya 9. Nitasoma ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Biblia inasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie Bwana Mungu wa Ibrahimu yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Ili waende wanitumikie. Kwa lugha ya Biblia nyingine, waniabudu. Angalia Kuzidi kuwazuia. Tazama, mkono wa Bwana u juu ya wanyama wako wa mifugo yako walio kondeni, juu ya Farao na juu ya punda na juu ya ngamia na juu ya ng'ombe na juu ya kondoo. Kutakuwa na tauni nzito sana. Kisha Bwana atawatenga wanyama wa Israeli na wanyama wa Misri, wala hakitakufa kitu chochote cha wana wa Israeli. Amen. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli wamebeba moyo wa nini? Wa ibada ya Mungu. Na wana wa Israeli Mungu anawatumia kama picha ya kulikomboa taifa, ya kukomboa ulimwengu. Kwa alitumia taifa la Israeli kama kujitukuza kwa mataifa. Kwa hiyo Mungu anasema ni majira yamefika, hao watu wanahitaji kwenda kuniabudu. Sasa ninakuamuru, mwambie Farao jambo hili ya kwamba asipokubali kuwapa ruhusa, mkono wa Bwana utakuwa juu ya mifugo yako na kila kitu na kila kitu hapo ameeleza. Lakini nitawatenga wana wa Israeli wote pembeni na wanyama wao, lakini wa kwako wote watakufa. Kwa nini? Kwa sababu ya moyo wa ibada. Niko hapa kusema ya kwamba Mungu anapokupigania hakupiganii kwa sababu unafaa, ila anakupigania kwa sababu ya moyo uliobeba wa ibada. Haleluya! Huyu Mungu ambaye alisimama akaachilia mkono wake juu ya maadui zake Farao na utawala wake wote. Acha nitangaze hivi leo ya kwamba mkono wa Mungu aliye hai usimame juu ya watu wote waliobeba wanaotangaza habari mbaya kwenye maisha yako. Mkono wa Bwana uwe juu yao kuwalipiza kisasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote waliosababisha mateso kwenye maisha yako, acha mkono wa Bwana uwe juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Acha nitangaze kwa neema hii ya Bwana ya kwamba mkono wa Bwana na uwe juu ya biashara yako, sema amina. Mkono wa Bwana na uwe juu ya ndoa yako, sema amina. Mkono wa Bwana na uwe juu ya watoto wako, sema amina. Mkono wa Bwana na uwe juu ya maisha yako, sema amina. Mkono wa Bwana na uwe juu ya ofisi yako, sema amina. Mkono wa Bwana na ukuinue kutoka utukufu kwenda utukufu, heshima kwenda heshima, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wa Kwembe, ningesikia makofi na vigelegele vinavyoeleweka tena. Acha nitangaze ya kwamba mwaka huu 2024 ni mwaka wa kwenda utukufu kwenda utukufu mwingine kwa jina la Yesu aliye hai. Ni mwaka kutoka heshima kwenda heshima nyingine kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa kuinuliwa na Bwana.